Mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Hapa tuko Dodoma Area C, niko na mchizi wangu mmoja ama rafiki yangu mmoja. Yeye ni msanii wa kudansi na vile vile ni msanii wa kuimba. Tumekutana naye hapa kwa muda mfupi, naye nataka tuingie katika swala langu lile lile ambalo naulizaga siku zote kuhusiana na mapenzi. Mapenzi ni kitu gani ama mapenzi ni nini? Niko naye hapa nataka nimuulize. Mambo vipi?
Bwana bwana.
Mwanangu, inahitajika sauti ili ambaye mdau wangu anayekusikiliza sasa hivi kupitia Zamani Link Swahili.
Oh yeah.
Pale unaweza ukanipata Zamani Link Swahili simulizi, unaweza ukanipata Zamani Link Swahili tumemisi sauti yako, unaweza ukanipata hapo. Yuko moja kwa moja hewani mdau wangu wa nguvu, naye ananisikiliza vile vile. Naomba sauti yako ili apate kujua. Hebu niambie, kati ya mapenzi na aibu kitu gani kinachombeba mwenzake?
Kinachombeba mwenzake ni mapenzi. Nasikia wengi wanaongea ni aibu, lakini ni mapenzi.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Sababu ukileta aibu hauwezi ukapata mapenzi.
Kwa sababu gani?
Ushanielewa?
Yani kwa sababu gani? Kwa sababu najua mimi kwa sababu hata kama unampenda mwanamke lazima kwanza itangulia aibu. Wewe unasema kwamba mapenzi ndio yanaleta yani ndio kitu cha kwanza.
Kwanza bro, katika mapenzi hilo swala ambalo umeliongelea hapo, katika ile swala aliloongelea brother ambayo ni mapenzi aliongelea na aibu.
Mtazame mdau anayekutazama sasa.
Sasa mimi kwa mfano nikikuonea wewe aibu, nitakupata vipi kukueleza mimi hisia zangu? Umeona? Na mapenzi ndo anafanya mtu mpaka anamfuata mtu. Unanielewa? Sasa endapo nitaona aibu, basi sitokuwa na mapenzi.